Kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Jumanne MULIRO leo amezindua kampeni ya chanjo ya Uviko kwa askari na maofisa wa Jeshi la Polisi, watumishi na raia wa jamii katika viwanja vya hospitali ya polisi Kurasini. Kamanda MULIRO amesema yeye alikuwa ni miongoni mwa watu wa awali kabisa kuchanja.
Ndugu washiriki wenzangu katika hafla hii fupi, kwanza niwashukuru, nimshukuru Afande Inspekta Jenerali wa Polisi kupitia kwa kamishna wetu wa utawala Afande Kamishna Benedict Wakulyamba kwa kuniteua kuja kuwakilisha ofisi yetu ya Afande Inspekta Jenerali wa Polisi kuwa mgeni rasmi katika mwendelezo wa kampeni hii ya kuhamasisha masuala ya chanjo ya Uviko 19. Wote tunazo kumbukumbu kwamba uzinduzi rasmi ulifanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kinachofanyika ni mwendelezo wa hii kampeni inayohusiana na masuala ya chanjo ya Uviko 19. Kwa hiyo niwashukuru sana hawa wanaoratibu mradi huu kwa kutukumbusha masuala muhimu ambayo yanahusiana na mradi huu. Sasa masuala haya ya kampeni yanayohusiana na chanjo ya Uviko 19, kama mmefuatilia sana, kiongozi wetu wa mradi huu ameeleza vizuri sana kwamba mradi umewalenga zaidi ya askari polisi, lakini askari wenzetu wa magereza pamoja na familia zetu, lakini pia wafanyakazi wale ambao sio raia, lakini na majirani ambao tunafanya nao kazi karibu, kama mlivyomsikia mwenyekiti wa serikali za mtaa alivyosisitiza kwamba wakati wa mwendelezo wa kampeni hii ya chanjo na zoezi likiendelea, basi tupate fursa ya kuweka angalau banda letu mtaani pale, ili tukitaka kuwa salama askari polisi na familia zetu kwenye swala hili la Uviko 19, basi ni lazima na majirani zetu wawe salama. Na mwenyekiti wa serikali za mtaa ametoa wito huo, swala ambalo naamini kwamba limesikika na litafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Nimeelezwa katika maelezo ya awali kwamba kampeni hizi zinaratibiwa na Wizara ya Afya na katika Jeshi la Polisi zinaendeshwa chini ya kikosi chetu cha afya cha Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na taasisi ambayo ndiyo iko mbele yetu, ambayo taasisi hii ni Tanzania Health Promotion Support THPS. Lakini chini ya ufadhili wa nani? Ni chini ya ufadhili wa serikali ya watu wa Marekani kupitia shirika lake la maendeleo la kimataifa ambalo ni maarufu kama USAID. Malengo yake yameelezwa na ni rahisi kuyatambua. Kwanza ni kuongeza idadi ya maofisa, wakaguzi, askari, lakini watumishi raia na familia za askari na raia wanaozunguka jamii za askari hawa, kuona kwamba wanapata chanjo ya Uviko 19. Hayo ndio malengo mahususi ya mwendelezo wa kampeni hii. Sasa tuna matarajio gani sisi Jeshi la Polisi kupitia kwenye kikosi chetu cha afya ambacho kinafuatilia kwa karibu sana mwendelezo wa kampeni hii? Kwamba kampeni hii ikifanyika vizuri itasaidia moja kwa moja huu mpango wa kitaifa wa kuiongeza kasi ya chanjo dhidi ya Uviko 19. Kwa hiyo kasi kimahesabu inaelekea bado hatujafikia malengo. Kwa hiyo malengo ya kampeni hii ni kuhakikisha kwamba yale malengo ya kitaifa yanafikiwa. Na sisi jeshi la polisi, familia tulizonazo na watu tunaozungukwa nao ni sehemu ya Watanzania ambao wanatarajiwa kuwa wawe wamepata hii chanjo. Kwa hiyo lazima tuongeze idadi ya watu ambao watakuwa wamepata chanjo, na hii chanjo itapitia kwenye vituo vya afya vya jeshi la polisi na jamii ambazo zinatuzunguka. Nimeambiwa kwamba kampeni hizi zitaendelea pia kwenye vyuo vyetu vitano vya jeshi la polisi. Askari wanatambua kwamba tunavyo vyuo vya polisi Zanzibar, tunako chuo cha polisi Kidatu, chuo cha polisi Dar es Salaam, chuo cha polisi Moshi kule Kilimanjaro, lakini pia tunacho chuo cha polisi Marine ambacho kiko Mwanza. Kwamba vyuo hivi vitakuwa pia sehemu ya chachu ambayo itaona kwamba watu waliopo kwenye maeneo hayo, ambapo kama tunavyofahamu kwenye vyuo watu ni wengi, basi ni matarajio yetu kwamba watapata chanjo. Ndugu washiriki, kwa nini tunasisitiza chanjo? Nina hakika hakuna ambaye hafahamu athari ambazo tumekwisha zipata zinazotokana na masuala haya ya Uviko 19. Tunazo athari nyingi sana ambazo zimejitokeza tangu swala hili tulipolipata rasmi Machi 2020. Hakuna ambaye hatambui kwamba tumepoteza askari polisi kwenye tatizo hili la Uviko 19. Hakuna ambaye hatambui tumepoteza baadhi ya wanafamilia wa polisi, lakini tumepoteza majirani zetu kwenye swala hili la Uviko 19. Kwa hiyo athari ni kubwa sana. Na ukimpoteza mwananchi, maana yake umepoteza nguvu kazi. Ukipoteza askari, maana yake umepoteza ulinzi. Kwa hiyo athari zake ni kubwa. Ndio maana sisi jeshi la polisi tunaunga mkono sana mradi huu na watu wanaosimamia mradi huu kwamba ni lazima watu wapewe maarifa, watu wapewe ufahamu na washiriki katika masuala ya chanjo hii inayohusiana na Uviko 19. Nimefarijika pia kusikia kuwa sambamba na kampeni ambazo zinafanyika, mambo mbalimbali yametekelezwa. Miongoni mwa mambo ambayo yametekelezwa ni kusaidia kuunda uundaji wa mahitaji ya vyanzo vya kuhusiana na elimu. Masuala ya elimu yamesisitizwa sana kama sehemu ya watu kujikita katika kuhakikisha kwamba chanjo hii inafanikiwa. Watu watapewa maarifa na elimu zaidi kwa nini watu wanasisitizwa kuchanja. Mafunzo yatatolewa kwa wahudumu wa afya kwenye hospitali zetu na maeneo mengine ili mradi huu wa kampeni uzidi kwenda vizuri. Lakini pia mradi huu utasimamia sana masuala ya usimamizi wa masuala ya afya jamii kulingana na huduma ambazo zitakuwa zinatolewa. Tutasaidia pia kujumuisha watu wanaotoa huduma kwenye chanjo ya Uviko, tuone kwamba na wenyewe wanaungana vizuri na watu waliosimamia mradi huu ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Nimehakikishiwa pia kuwa vituo tiba vya jeshi la polisi vitatoa huduma hizi za chanjo za Uviko 19 katika mazingira ambayo yako rafiki. Kwa hiyo huduma zitatolewa vizuri katika mazingira ambayo rafiki, ambayo kila mtu atakayetaka kushiriki atahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri katika masuala ya chanjo. Lakini kupitia taarifa mbalimbali zinazotolewa na wataalamu wa afya nchini, nimeambiwa kuwa chanjo hizi za Uviko 19 zimethibitishwa. Maana kuna kampeni mbalimbali zinajitokeza kwamba labda chanjo hizi ziko hivi, ziko vile, lakini zimethibitishwa kwamba hizi ni chanjo ambazo ziko salama na mtu atakayeshiriki katika kufanya chanjo hizi atakuwa salama.